Mohamed Mustafa anapitisha mali katika safu ya ulinzi. Lusajo Mwaikenda anasogea tena upande wa kulia. Lusajo Mwaikenda anaweka katika kiungo pale, anaikuta Adolf Mtasingwa, diagonal pass ndefu pembeni kwa Idi Nado. Idi Nado anasogea ndani, anaweka mpira wa cross, Faisal! Usijizime data.
Bana, Como estás? Comment ça va? Mambo vipi, uko vizuri? Hii ni Data Sports. Mimi naitwa Cisco. Hakika no bla bla. Karibu tuzungumze michezo. Tuko naye hapa mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu, miongoni mwa watu ambao wanatangaza vyema mno kabumbu, mpira wa miguu. Wengi huita kwa namna ambavyo wanapenda, maana mchezo wa mpira bwana ni miongoni mwa michezo ambayo ina majina mengi mno. Uko vizuri kwanza Mzinga?
Niko vizuri.
Mimi hupenda kuita kabumbu mpira wa miguu, sijajua wewe hupenda kuitaje?
Boli.
Boli. Endelea vizuri eh?
Kuna boli, kuna kandanda.
Mm. Yeah, kila mtu vile anavyopendezwa.
So unamaanisha huu?
Yes.
Hii mali.
Umeona eh?
Hii mali ndio maana inagombaniwa na wachezaji wote pale uwanjani.
Yeah. Okay.
Kila mmoja, yani wachezaji wako wengi 24, si ndio?
Mm. Ndio.
22, mbona umetikia? 22.
22.
11 na 11, 22. Wote wanagombania mmoja huu hapa. Kwa hiyo ni mali.
Ndio. Okay, sawa. Mzinga, mi nataka nifahamu kwanza, miongoni mwa gemu ambazo umezitangaza msimu huu, namaanisha zile za ligi kuu ya soka Tanzania bara, gemu ipi ambayo hautaisahau kwenye hii nusu msimu ambao ukikaa ukifikiria unasema bana, ile game ilinifurahisha sana, yani ilinipa kitu kizuri sana.
Ziko nyingi.
Mm.
Ziko nyingi. Nusu msimu ziko nyingi sana. Ziko kama tatu hivi.
Okay. Mm.
So unamaanisha za bongo tu au hadi za nje?
Yes. Ligi kuu tu ya soka Tanzania bara.
Hapa ziko kama tatu hivi.
Mm.
Sasa sijui ipi naiweka ya kwanza, ipi naiweka ya pili, ipi naiweka ya tatu.
Ndio.
Lakini ziko tatu.
Ambazo ni
Ya kwanza Simba na Yanga.
okay. Ah, bana ile Simba anakufa moja bila ile ulipiga wewe ile.
Ya Musa Kamara, Musa Kamara.
Okay. Mm.
Ile mechi ukisema Musa Kamara ndo unapatia, yani tunakuwa ndo yenye mtu anajua kirahisi.
Mm. Bana ikagongwa mle ndani, Kamara akamtemea mtu.
Pap. Bwana.
Ilikuwa Maxi Mpia Nzengeli anatemewa kwenye miguu ile.
Ile Kamara tunakuita mara tatu, nimekuita mara tatu ndo ile pale.
Kiongozi mkubwa huyo.
Kwa hiyo ile mechi ilikuwa na intensity kubwa, pressure, joto.
Yes.
Unajua Kariakoo Derby ni exceptional.
Mm.
Mechi fulani vya kipekee kabisa.
Very sure.
Ninavyosema ile mechi siwezi kusahau, simaanishi tu matukio ya uwanjani.
Ndio. Okay.
Ukipewa kutangaza mechi ya dabi ya Kariakoo, au comfortable kwanza.
Mm.
Yeye unakuwa wewe hujielewelewi, unaona, kwa sababu ni nchi, unazungumzia nchi hapo.
Yes.
Unazungumzia nchi, unazungumzia pande mbili. Yaani Watanzania, idadi ya Watanzania igawe kati. Umeona?
Ndio.
Kuna upande wako huku, kuna upande wako huku.
Na upande wa huku.
Balance, weka sawa. Watu wa huku waseme sawa, watu wa huku waseme sawa.
Okay. Sawa.
Sawa? Watu hao, mind you, watu hao kuanzia mtu wa daraja la chini kabisa, mfungwa yuko mahabusu au yuko jela, sio? Mkulima yuko shambani, injinia, mwanasiasa, mawaziri, mpaka level ya juu kabisa ya uongozi.
Yeah. Mm. Okay.
Hisia zao zipo hapo. Kwa hiyo unawatangazia watu wote.
Ndio. Hatari.
Watu wote wanaangalia, mawaziri, sijui nani, watu wanaangalia.
Yes.
Ushaona?
Yeah.
Ya, kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa na maandalizi tofauti.
Yeah.
Maandalizi tofauti, kuna zile pressure za hapa na hapa. Lakini kwenye kuianza ile mechi. Kuanza ile mechi kuna pressure yake.
Ndio.
Lakini naangalia unaenda kuihandle vipi ile pressure kwenye kuanza mechi. Yes. Mimi mara nyingi mechi nikiwa nimeanza vizuri hivi, papa basi, nashukuru. Yaani nawaga namalizaga vizuri. Na
Okay.
mechi ngumu unapoambiwa anza ukwewani, pale mechi ndo ngumu.
Yeah.
Kutoka pale mpaka kipyenga ile kick off, mechi inaanza, mechi imeisha.
Okay.
Yaani ugumu uko hapa mwanzoni kwenye kuifungua mechi, kuwaambia watu kuhusu hii mechi, kuwapa ukubwa wa hii mechi na kadhalika.
Yes.
Huo ndo ugumu wa mechi ilipo. Kwa hiyo ile mechi inakuwa unajiandaa tofauti. Kwa hiyo mechi ndo namba moja. Naomba niweke namba moja.
Yes.
Mechi nyingine mbili ni Simba na Azam.
Okay.
Ilichezwa, ilikuwa Zanzibar.
Mm.
Simba na Azam Zanzibar.
Na Azam. Okay.
Simba Sports wanafunga goli 2. Anapiga bao Fabrice Ngoma.
Yes.
Anapiga bao Leonel Ateba. Yes, Fabrice Ngoma anapiga bao kule. Nakumbuka mpira wa rebound, mpira wa pili ule. Mpiga wa kwanza na kichwa, ukarudi ule mpira wa pili, Ngoma anamalizia.
Ndio.
Nikasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Muro kaniuliza sana maswali. Kwa nini umesema hivyo?
Kwa nini usimjaribu Bwana Mungu wako?
Kaambia tulia. Goli la pili nafunga Ateba. Nikasema kwenye majina yake kuna Christian na kuna Lionel.
Yes.
Ateba Mbida. Ushaona?
Yeah.
Ya, kwa hiyo ile mechi afu kuna msemo nilipita nao pale ukatrend kidogo.
Yeah.
Ilikuwa ni msemo wa haichukui nafasi ya daktari. Ushaona?
Yeah, lakini okay.
Kujua kwamba Simba anapiga mpira mwingi. Kuna muda Simba walipiga mpira, walipiga pasi, walipiga pasi, walipiga pasi, ziligongwa, ziligongwa. Afu mimi mwenyewe, unajua mimi unatangaza unaona, ile pasi mbona kama nyingi, mbona kama sio kawaida. Ndio pale nikasema pale haichukui nafasi ya daktari.
Haichukui nafasi ya daktari.
Kugundua kwamba Simba anapiga mpira mwingi. Ushaona? Sasa ile baadaye unamaliza mechi unakuta watu wanazungumzia comments nyingi, nini, watu wamekata kipande nini, watu wamependa, sio? Kwa hiyo ukifanya mechi kama vile Nacha Legacy unaona yes, nilifanya kazi nzuri.
Yes.
Sasa mechi ya mwisho ni Young Africans na Singida Black Stars Unguja tena.
Zanzibar hiyo.
Sasa sio kwa nini? Si unajua Zanzibar pale mechi za Zanzibar zinakuwa mechi.
Yeah, mechi zote zilizopelekwa kule ni mechi dume kweli kweli.
Kabisa. Kwa hiyo ile mechi nyingine ilikuwa hiyo hapo. Yanga wanashinda lakini kwa bonge moja la tafa, angalia ile intensity kwenye midfield pale.
Wanaume walikuwa wanagongana ile ngoma hatari.
Bwana Ile mechi yaacha. Kwa hiyo ile pale nadhani ndio ilikuwa mechi ya tatu.
Yes.
Yes, kwa hiyo hizo mechi hizo nilizokutajia hapo ndio mechi bora zaidi kwenye duru ile.
Bora.
Yeah.
Yes. Bana, ni Gharib Mzinga huyo mtangazaji kutoka Azam Media. Yeye ni mahususi sana akiwa anafanya shughuli zake za kutangaza mpira, na hizo ndizo mechi zake tatu bora ambazo anazikumbuka kadri ya siku zinavyozidi kwenda mpaka sasa alipofunga duru la kwanza. Na hapo anapata picha kwamba mechi zote dume za msimu huu ambazo zimechezwa mpaka kufikia duru la kwanza kutamatika amezipiga yeye, kwa maana ya miamba hii ya Kariakoo. Ikumbukwe dabi alipiga, lakini pia Simba na Singida, Simba na Azam miongoni mwa mechi kubwa sana hapa Tanzania, pia amegonga vizuri, lakini pia mechi ya Singida na Yanga ngoma ngumu kweli kweli. Pia kwenye kipaza alikuwa mwenye Gharib Mzinga. Kuna kitu umekizungumza kwenye haya maneno yanayo trend mara nyingi sana, yanazunguka mno baada ya game.
Yeah.
Haya huwa unajipanga nayo kwamba leo kama kitatokea tukio fulani lazima niseme kitu fulani, au inakujaga tu, yani unapokuwa unatangaza unashangaa linakuja lenyewe?
Bwana, yote ipo.
Yes.
Yes, yote ipo. Kuna muda unajipanga.
Yeah.
Unajipanga useme neno fulani, kuna muda linatokea tu. Yaani kuna muda umejipanga kusema neno fulani afu ulitumii, ukatumia neno jingine afu likaenda.
Yeah. Okay.
Ushaona? Kwa mfano kama hiyo ya hiyo kwenye hiyo mechi ile haichukui nafasi ya daktari, ilienda lakini sikupanga.
Haichukui nafasi ya daktari. Yes. Okay.
Sikupanga kabisa. Alafu nilioipanga haikuenda.
Yeah, okay.
Yaani so haikuenda, ilizungumzwa lakini haikuwa kama vile yes.
Sio sana, yani sio kwa ukubwa huo.
Ile usimjaribu Bwana Mungu wako, ile niliplani kabisa.
Okay.
Yaani wakati Ngoma anafunga goli, niliplani goli lolote litakalofungwa napita nayo hii, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna goli lolote linalotokea linatokea kutokana na makosa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu kafanya makosa maana yake.
Yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo na ile nilikuwa naiona katika nini? Mimi naangalia mimi nyumbani na is screen na natumia nini? YouTube kwenye Smart TV yangu.
Yeah.
Kwa hiyo YouTube bado waga naangalia vitu vingi sana. Naangalia ma documentaries mengi. Kuna mmoja alikuwa anaangalia documentary ya Yesu. Sio ile anazaliwa nini na kila kitu ile.
Yes. Yeah.
Nadhani unaifahamu.
Yes.
Wameifanya wa Kenya hiyo.
Vizuri sana.
Kwa hiyo wakati naiangalia kuna mambo matatu alikuwa anayazungumza. Yaani mambo matatu, kuna mmoja wapo ilikuwa ndo hilo, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Alikaa juu hivi. Akaambia shetani anamwambia ruka.
Akamwambia Luka, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu.
Ruka si nini? Ehe. Na ikiwa tofauti sisi tutakusaidia. Ushaona?
Yes.
Yeye ndo akajibu vile, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akaondoka, nikapenda.
Okay. Yaani uluke kwa sababu Mungu yupo.
Kwa sababu Mungu huyu asema niruke, ataniokoa.
Alafu watu wengi hatari.
Kwa hiyo ikawa nimenoti ile. Kwa hiyo Pale nikapita nayo, lakini ile ichukue nafasi ya daktari ile pale of course kuanzisha mimi msemo niliuleta tu katika muktadha ule, ila msemo niliutoa katika, ukiingia kwenye Google Ads, kwenye mitandao ya kijamii hususan Facebook ndo naionaga sana.
Yes. Yeah.
Ukiingia Facebook unakuta kuna application hizi za afya zina promote masuala ya afya.
Okay. Yes.
Kwa hiyo kuna dada mmoja kashika simu yake anasema haichukui nafasi ya daktari, yani kwa maana hii application ya afya haichukui nafasi ya daktari, lakini nakusaidia wewe.
Yeah. Lakini nakusaidia, yes.
Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa lile tangazo mimi linanikera, sababu Facebook unatumia sana ujue. Mimi mitandao ya kijamii nayotumia zaidi ni Facebook.
Facebook, okay.
Sana. Naingia kwa sababu Facebook watu hutoa hawajastukia. Facebook ni source kubwa sana ya information ya mataifa mengi za mpira.
Yeah.
Sio?
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi ule nikiingia, tap, unakutana nayo lazima aje.
Chukua nafasi daktari.
Chukua nafasi ya daktari kila muda. Sasa kawanikera. Ushaona? Na kumtoa siwezi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa lile neno lilikuwa limenikaa kichwani. Kwa hiyo ilipotokea pale papa nikasema hapa hapa. Haichukui nafasi ya daktari, nikapita nalo. Kwa hiyo inatokea kuna mechi unatangaza goli, unajiandaa kwamba kuna maneno fulani ambayo yako trend sasa hivi, nitatumia hili neno.
Yes.
Kwa mfano, Al Ahly na Yanga walicheza msimu jana kwenye group stage.
Yeah.
Wakati wanacheza kuna neno nilisema naenda kulitumia. Kuna neno lilikuwa limetrend la Misso Misondo.
Yes.
Umepigaje hapo?
Japo.
Ehe, nikawa niko nalo dakika za jioni jioni huku ngoma ngumu iko kati.
Yeah. Yes.
Wanafunga Al Ahly anafunga goli Percy Tau. Baada ya kufunga Tau nikasema nilitumia hili, hapana. Alitoenda popote. Sasa Yanga ndo anafungwa. Sasa hata kulitumia linaenda wapi?
Yeah.
Aliendi. Kwenda kakaa nalo nikasema hili mechi kama Yanga apate goli, maana mimi natulia nao nitakuja kulizungumza siku nyingine.
Yes.
Ikatokea bwana Pacome kapata goli, afu goli yenyewe kafunga kule.
Ndio.
Kwa hiyo nikapita nalo, umepiga wewe Pacome Zouzoua, umepigaje hapa?
Umepigaje hapo?
Ah. Kwa hiyo mzigo kwa umeenda vile vile. Kwa hiyo sometimes una plani, sometimes inatokea tu.
Ndio. Mambo tu yanakuja yenyewe ukiwa nani.
Yeah, yeah, sure.
Gharibu Mzinga, unaweza ukatupa namna ambavyo labda hata kwa sekunde mbili hivi goli limeingia kwenye wavu. Tunataka tusikie ile vocal live.
Bwana Tumbo lina chakula ile lakini sijala.
Sawa, lakini Mzinga watu huwa wanakusikiliza japokuwa tunatazama, lakini hatumuoni Mzinga pale akiwa anatangaza. Sasa watu kupitia Data Sport wanataka waone namna ambavyo Mzinga anatwaga ile vocal ni kwa namna gani.
Ah, nitafutie timu.
Yanga na Simba, alafu goli lile lile
Ah, achana na Yanga na Simba, twende Azam na timu nyingine.
Azam na timu nyingine.
Sio na Yanga, sio na Simba.
Azam na Singida Black Stars.
Kwa hiyo tumfunge Singida au tumfunge Azam?
Anakufa Singida.
Anakufa Singida 1-0.
Yeah.
Au tufanye 1-1. Singida washapata goli lao ndo Azam wanachomoa sasa.
Yes.
Mohamed Mustafa anapitisha mali katika safu ya ulinzi. Lusajo Mwaikenda anasogea tena upande wa kulia. Lusajo Mwaikenda anaweka katika kiungo pale, anayekuta Adolf Mtasingwa. Diagonal pass ndefu pembeni kwa Idi Nado. Idi Nado anasogea ndani, anaweka mpira wa cross Faisal. Usijizime data. Ndio hivyo, tumaliza.
Bwana hatari.
Tushamaliza. Tumaliza.
Bwana, huyu ni Gharibu Mzinga, na hivyo ndivyo ambavyo mambo hayo yanakujia kupitia Azam bwana, na sisi leo tumeyapata hapa mazuri kweli kweli kupitia Data Sports. Hakika tunaposema Data Sports no bla bla, tunamaanisha tuko naye live hapa, tunazungumza mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi tumetaka kufahamu namna ambavyo anaenjoy na anajivunia kile ambacho anakifanya kupitia mpira wa miguu. Umepata kusikia story mbili tatu kutoka kwake, lakini hilo silo ambalo tumeliandaa sisi. Tunalo kubwa zaidi ambalo tunataka kusikia kutoka kwake, lakini kabla hatujalisikia hilo ambalo tumekuandalia, wacha pia nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Kwa maana hii ni kampuni bora kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mzinga ukitaka kujenga, nione nikupatie bati nzuri. Sawa Gharib?
Inshallah.
Kupitia Bati Quality.
Okay?
Sawa Na tukufanyia punguzo la bei.
Sawa.
Yes.
Sawa.
Hiyo nakuahidi sawa.
Limeisha.
Sawa Mzinga, bana, mimi kubwa tu ambalo nimeliandaa na ukinijibu hilo huenda tumemaliza. Nataka kusikia kutoka kwako namna ambavyo unaifuatilia ligi hii ya soka Tanzania bara, timu zote zinazoshiriki ligi kuu, kikosi chako bora kuanzia ligi ianze mpaka sasa tumetamatisha duru la kwanza, kuanzia golia mpaka mashoto kule mbele.
Kazi ngumu.
Nitakumbuka kweli wote, maana naweza nikamwonea mtu, kuna mtu anaweza
Wengine watakata sabu.
golikipa ameperform sana, ameperform Musa Kamara wa Simba.
Okay.
Golikipa mwingine kaperform Patrick Muntari wa Mashujaa.
Yeah.
Na, lakini Musa Kamara yes, anakaa pale. Fullback ya kulia Ande Cyril Kofi.
Okay.
Yes, Ande Cyril Kofi kabla ya Singida alikuwa ASEC Mimosas.
Yes.
Wakati uko ASEC Mimosas ilikuwa ni replacement ya Yao Kouassi Attohoula ambaye kaenda Young Africans.
Atohora, yeah.
Lakini kabla hajaenda ASEC Mimosas, alipokuwepo alikutana na Yao Kouassi Attohoula katika kikosi cha CHAN. CHAN ambayo ilifanyika Algeria pale Senegal ilikuwa mabingwa.
Yeah.
Ivory Coast ina Yao Kouassi Attohoula, ina Ande Cyril, wote ni mafullback wa kulia.
Ndio.
Ande Cyril kalazimika acheze kulia. Yao Kouassi Attohoula ampishe Ande Cyril kulia, yeye aende upande wa kushoto. Ushafahamu?
Ndio.
Huyo fullback ya kulia pale, dogo mmoja hivi. Sasa watu wamzingatia, anapemesa. Yuko pale. Yes, fullback ya kushoto Mohamed Hussein. Unajua Zimbwe, unajua Zimbwe ka maintain vikosi vya miaka mingi.
Yeah.
Unajua watu wengi sana wakizungumzia vikosi na Zimbwe utamuona.
Yes.
Yes, namba zake msimu huu ana namba nzuri pia kama inavyokuwa katika misimu mingine. Kwa hiyo kushoto Mohamed Hussein, katikati namba 4 na 5 kuna Dickson Job. Kuna Dickson Job na hapo anakuja wengi, anakuja mabeki wengi afu wote wazuri. Ila Job lazima awepo pale.
Lakini Jobu lazima azime pale kati.
Job atakuwepo pale. Mwingine hapo ndo pagumu hapo. Hebu tupache kwanza, tutakuja kupajaza.
Hapo kati. Jobu na mwenzie tutakuja kumjaza, sawa.
Tutakuja kupajaza. Sababu anakuja watu wengi. Anakuja Abdurazaki Hamza, lakini kuna mechi kadhaa hapa katikati alikuwa amemisi.
Okay.
Anakuja Shemalon, kuna mechi ka perform, kuna mechi alicheza chini ya kiwango.
Yes.
Anakuja Yoro Diaby, kuna mechi ka perform daraja la juu, kuna mechi kacheza chini ya kiwango. Anakuja Ibrahim Bakar kadhalika, kuna mechi ka perform, kuna mechi kacheza chini ya kiwango.
Na mechi kazingua, yeah.
Kwa hiyo huyu mwingine kupatana naye hapa ndipo changamoto.
Okay.
Na usione ajabu nikaenda na Mungu. Haya, tusogee kwenye kiungo.
Yeah.
Namba 6, nimeona James Akaminko.
James Akaminko.
Akaminko acheza vizuri sana.
Okay.
Yeah, namba 7 Maxi.
Mpia Nzengeli.
Namba 7 Max Nzengeli. Namba hiyo 7 hiyo.
Yeah.
Namba 8 namba 8 Faisal.
Okay.
Yeah. Namba 9
9. Ndio.
Elvis Rupia. Namba 10 Jean Charles Ahoua.
Okay.
Namba 11 Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Bana, hapo ndio nilikuwa nasubiri, na maana kikosi chake huyu Pacome aingii kabisa, maana mbona mpaka namba 10 hayupo Pacome.
Kaingia. Ukawa na wasiwasi.
Nikasema ina maana kweli.
Kaingia bwana, katoboa Pacome.
Ndio.
Kwa hiyo pambakia pale nyuma pale.
Yeah.
Kwa sababu pale pananichanganya sana, hebu ni surprise. Nitafute sehemu nyingine. Sweeper pale bwana. Hebu tumpe nani unajua?
Naam.
Tumpe Yoro.
Yoro Diaby. Okay.
Tumpe Yoro ya.
Okay. Wakati kwenye benchi pale, wachezaji wako ambao umeweka kwenye benchi.
Wangapi?
Watano tu kwenye benchi.
Watano benchi Mohamed Mustafa.
Okay.
Aha. Mwingine Lusajo Mwaikenda.
Yeah.
Adolf Bitegeko Mtasingwa.
Yes.
Shemalon.
Okay.
Khalid Aucho. Sijamaliza.
Umeshaisha hata.
Haya, nimalize haya basi.
Umemaliza. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tumekipata kikosi bora cha kwake mwamba kweli kweli Gharib Mzinga mpaka sasa tulikofikia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Najua kuna swali ambalo natamani niulize. Na hili swali bwana, nisipouliza nitadaiwa na watu wengi sana. Mimi kuna siku, ile siku ya kwanza nafanya naye kipindi, comments pale chini nilizifuta nyingi, nikasema hizo acha nizifute, ila siku akija nitamuuliza. Watu wanasema Mzinga bwana akitangaza game za Yanga anakuwa na vibe sana. Yaani akizipiga game za Yanga Mzinga ana vibe sana. Mimi najua. Mimi ukiniuliza sasa hivi najua Mzinga timu gani. Yeah. Ila watu wanataka wajue wewe Mzinga timu gani? Wewe ni kweli Yanga kama wanavyosema kwamba game za Yanga anakuwa na vibe au inatokea tu unakuwa na vibe, wewe ni mnyama? Si dhambi. Ulaya wenzetu unajua kabisa.
Mbona unaweza kutetea?
Uchambuzi huu mtangazaji ni fulani.
Usitetee. Subiri.
Nimeona unajua kicheko chako kinaonyesha kama unataka kurukaruka hivi.
Yeah.
Yeah.
Mimi zote zangu hizo.
Okay. Ipi ya kwako sana?
Zote zangu sana.
Mzee anapenda timu gani? Mzee Mzinga, timu gani anaipenda?
Kwanza sio mtu wa mpira.
Kabisa kabisa.
Ah, wapi? Sio mtu wa mpira.
Mama.
Mimi namuonaga tena napendaga kipindi cha Afcon kile. Ndo anapendaga Misri. Afcon ile.
Yeah.
Utamwona ndo ana timu, lakini huko sio mtu wa mpira.
Bi mkubwa naye sio mtu wa mpira.
Bi mkubwa ndo haya. Huyo ni hajat kabisa. Khamsa salawati yeye hapa, mtu wa kitabu tu.
Mimi najua kwa nini umekataa, kwa sababu tungejua timu ya mzee, kwa sababu watu wanajua hizi timu za Bongo mara nyingi huwa tunarithi.
Amna.
Yes, kwa hiyo umeona labda ukitaja timu ya mzee watu wanaweza Ally Kamwe na babake.
Ali Kamwe na baba yake mbona wako tofauti?
Alafu Ally Kamwe Yanga kweli, kwa sababu Ally Kamwe ndio wa kitambo. Shai kuandika majarida pale na kina Bumbuli Yanga.
Mlikuwa mnaandika wote?
Mimi nafahamu. Sikuwa ndo waandishi tunaenda pale ndio kufanya interview tunamkuta Ally Kamwe.
Wote timu yako timu gani?
Mimi natokea Morogoro, Mtibwa Sugar.
Simba na Yanga. Simba na Yanga.
Sema Yanga? Bado sijafikiria. Pressure hizo siziwezi.
Kwa hiyo fresh, ila wengine sisi
Sasa mimi si angalau ninayo Mtibwa. Nishashuka daraja nimetulia, tunajipanga tena.
Mimi zote zangu. Mimi sijakataa.
Okay.
Wewe umekataa. Nataka mimi hiyo Mtibwa na yenyewe ni ya kwangu. Kwa hiyo ulipo mimi nipo pia.
Sawa. Bwana zilikuwa ni story tu za hapa na pale, lakini kuna kitu umekipata kutoka kwa Gharib Mzinga. Wewe unajiuliza Mzinga ni mtu aina gani, anapenda nini? Umepata kusikia namna ambavyo anatangaza kabumbu. Mimi naitwa Cisco, yeye anaitwa Gharib Mzinga. Tulikuwa hapa. Shukrani kwako ambao ulikuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo ya Didi kweli kweli, yasiokuwa na shida wala shaka yoyote, yanayopewa nguvu kubwa mno na Tannice Tanzania. Hii ni kampuni bora inazalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa.
Kwa hiyo unitaje au sio?
Tumemaliza hivyo. Wajua wanachekesha.
Kwa hiyo unitaje, mimi sihusiki au sio?
Wajua wamechekesha sana. Unajua uko nyuma nasubiri nikutaje nyuma ya kamera. Sasa mwanangu unaonekana meno unacheka, sasa unanichanganya.
Haya.